Ukaonekana msaliti, ukaonekana mnafiki, au uone kwamba mimi katika hili litakwaza maisha ya wananchi wangu, litakwaza kazi zangu, litakwaza utumishi wangu. Kwa ni bora nijiweke pembeni ili niwe huru kushirikiana na serikali katika kutimiza majukumu na ahadi ambazo tumezitoa 2015, ambazo kwayo ndio kipimo halisi ya mbunge au diwani yoyote baada ya miaka yake mitano. Kwangu kwanza ubunge si jambo la kufa na kupona. Naweza nikawa mbunge na naweza nikawa na raia, lakini ubunge wangu haiwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya wananchi wa Monduli. Lakini swala hili la demokrasia, mimi nafikiri na ndio mtazamo wangu kwamba swala hili linahitaji kuzungumzwa. Tatizo watu hawataki kuzungumza, na haiwezekani mkapata mwafaka wa pamoja bila kuzungumza. Yako mambo mengi ambao vyama vya upinzani vingekubali kukaa na serikali ikazungumza, mambo yangeenda salama. Lakini kama hamzungumzi, maana yake hamwezi kupata suluhu. Na nadhani ndio kikwazo kwamba watu hawazungumzi.